Kuna nini mke wangu? Mbona umenifuata mpaka shamba? Kuna tatizo?
Nimeshindwa kuvumilia mume wangu. Nina taarifa njema sana.
Ni taarifa gani? Una mimba?
Ndiyo mume wangu. Nilimpeleka dada kliniki. Daktari alivyoniona akaanza kunitania. Na wewe mbona kama una mimba? Kama utani nikapima, nikajikuta kweli nina mimba mwezi mmoja na nusu.
Mbona sasa ni bahati njema kwetu?
Vipi mume wangu? Mbona umepoteza furaha ghafla? Kuna tatizo?
Hapana. Ila kitu ambacho kinachoniumiza, mtoto wetu akishazaliwa, sihitaji aje kuishi maisha ambayo tunaishi sisi.
Hatuwezi kuvuka mipaka ya matakwa ya Mungu mume wangu. Hakuna anayependa kuishi kwenye umaskini.
Hapana mke wangu. Hatutakiwi kuendelea kuulisishana umaskini. Angalia hata wewe. Babu zetu, baba zetu na sisi. Kwa hadi na kizazi chetu kije kuwa maskini.
Ni kweli, lakini hatuna la kufanya mume wangu. Tujiandae tu kumpokea mtoto wetu. Mungu ndiye anayegawa riziki.
Mimi nina wazo mke wangu. Nahitaji kwenda mjini kutafuta maisha. Hivyo vyote itakavyokuwa, ni lazima nipambanie familia yangu. Ni kwa muda tu, lakini baadaye naamini tutaishi kitajiri.
Hilo wazo mimi siliafiki mume wangu. Kama umeshindwa nyumbani, ugenini hutapaweza.
Hapana mke wangu. Mguu wa kutoka una baraka zake. Hapa kijijini mama yangu hatuwezi kufanikiwa. Na kuahidi mke wangu, kabla ya wewe kujifungua mtoto wetu, nitakuwa nishayaona mapambazuko. Hata kama tujifika malengo.
Umenikata ulimi nisiseme eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime yananiadhibu. Umenikata ulimi nisiseme eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime yananiadhibu. Naifosi furaha moyoni kara, ndege umepaa, umeniacha majera. Naifosi furaha moyoni kara.
Wewe tena. Hivi ni aina gani ya kilevi ulichotumia kilichokutoa ufahamu kiasi hicho?
Nyamaza basi. Kelele za nini mke wangu?
Nataka kujua ni nini kimekuleta hapa sasa hivi.
Nimekumisi sana mke wangu. Tufanye kidogo tu.
Wewe mshenzi nini? Em, toka hapa.
Nimeshindwa kulala. Ni muda mrefu kidogo mke wangu. Tafadhali.
Ai, nikome, mwili wangu sio sehemu ya kutupia takataka zako.
Kwa hiyo unataka kunifanya mimi sina haki kwako, sio?
Haki unayo kwa mama kijacho wako, sio mimi. Tena sikiliza wewe mshenzi, usiniletee mambo ya kipumbavu hapa.
Alafu usijisaulishe, wewe ni mke wangu.
Mkataba wetu wa ndoa ulishaisha tangia siku ulionitelekeza kijijini. Usihesabu kama mwanamke hapa. Mkeo ni mama kijacho wako.
Kelele wewe.
Umenikata ulimi nisiseme eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime yananiadhibu. Umenikata ulimi nisiseme eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime yananiadhibu. Naifosi furaha moyoni kara, ndege
Kaka, kuna jambo nataka unisaidie. Naomba kwa kipindi kifupi hichi Lisa aje kuishi kwako.
Mbona nataka kunipa mzigo ambao siwezi kubeba? Eh? Mimi na chumba kimoja, kitanda kimoja, nawezaje kukaa na mwanamke ambaye sio mwanamke wangu?
Sihitaji kumpoteza mke wangu. Maana naona akikaa pale nampoteza kabisa. Kwa sababu Ibra kashamvalisha pete ya uchumba na anataka kabisa kumuoa.
Wewe unamaanisha kuwa Lisa amekubali kuvishwa pete ya uchumba na Ibra? Yaani Lisa anakubali kuolewa na Ibra aliyekuwa anajua yeye ni mke wako?
Lisa amebadilika sana na yupo tayari kabisa kuniamini. Na sijui tatizo ni nini.
Pole sana kaka. Lakini hilo wazo lako mjaribu kufikiria tena. Hivi unafikiria mimi jamii itanichukuliaje?
Hatuishi kwa ajili ya jamii. Wao wana maisha yao na sisi tuna maisha yetu. Nakaribia kupata pesa mwezi ujao. Sabla anapokea hela zao za urithi zaidi ya milioni 50. Hivyo nahitaji kuziwinda hizo pesa kisha nimwache Sabla.
Hilo ulishawahi kuniambia kaka. Lakini sifikirii kama maamuzi yako ni sahihi.
Nisaidie kaka. Naomba nisaidie kaka. Mwezi mmoja tu. Na itakuwa vizuri. Lisa kumlea mtoto. Na nikishapata hiyo pesa nitakupa milioni 10 tafadhali.
Hem, nyanyuka, kuna nyanyuka. Hiki ulichokifanya sitopendezwa ukifanya tena. Anyway, mimi nitajifikiria kuhusu hilo ombi lako. Alafu nitakapofanya maamuzi nitakufahamisha.
Asante sana kaka. Asante sana. Vipi na mtoto yuko wapi?
Mtoto nimemwacha kwa Jarufu. Sio siwezi kutembea naye na hizi nguo. Lakini pia amekuwa akichemka sana. Yaani sielewi ana shida gani. Na hiyo ni mara kwa mara yani.
Shika. Naomba umpeleke hospitali ukacheki afya yake.
Da. Asante sana kaka. Sasa hapa itabidi nigairishe kwenda kuzungusha hizi nguo, nimpeleke kwanza hospitali yule mtoto.
Utakuwa umefanya sana jambo la maana.
Basi poa bro, mimi nakuacha.
Poa. Utanipa majibu basi.
Umenikata ulimi nisiseme eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime yananiadhibu. Umenikata ulimi nisiseme eti niwe bubu.
Siku zote nikikuona unakunywa hicho kinywaji,
Maumivu ya mapenzi usiyapime yananiadhibu.
najua kabisa akili yako iko sawa.
Naifosi furaha moyoni kara, ndege umepaa umeniacha majera.
Naomba uniambie kama shemeji yako, kitu gani ambacho kinachokutatiza? Ungekuwa na mpenzi, ningesema umeachwa. Maana muonekano wako unaonekana dhahiri kabisa unasumbuliwa na stress za mapenzi.
Naifosi furaha moyoni kara, ndege umepaa umeniacha majera.
Kama ungelikuwa ni mganga wa kienyeji, basi ningekupa heko kubwa sana kwa kupiga ramli sahihi.
Kumbe una mpenzi na usemi. Sijapenda shemeji. Haya, tuongee kiume. Ni mwanamke gani ambaye anazibemenda akili zako?
Aibu, aibu, utaiweka wapi sura yako?
Atakuwa nani mwingine zaidi ya Lisa? Shemeji, unajua kisirisiri ninapokaa peke yangu
Aibu, aibu, hukunitaka leo nimefika kwako.
nakuwa na kisi picha yake.
Aibu, aibu, utaiweka wapi sura yako? Aibu, aibu, hukunitaka leo nimefika kwako.
Nampenda sana huyo mwanamke.
Ulifanya sili sisili tena, umeumbuka oh.
Kuna wakati najiona ni binadamu mwenye bahati sana kukutana na huyu mwanamke. Wakati mwingine naona sio bahati kukutana naye.
Sasa tatizo kubwa nini? Amekukata ama?
Ni bora angenikataa, ingelikuwa ni sawa, ningezoea mapema. Lakini kuna wakati anaonesha kunipenda, anaonesha kujali kuhusu mimi, na kuna wakati ananichukia kabisa, hataki hata kuniona, hataki hata kusikia neno la kupenda kutoka kwangu. Hili ndio linalonifanya nakaa peke yangu muda mwingi nawaza.
Mimi ninavyoona huenda na changamoto za kiakili anapitia. Na ndio maana anafanya yote hayo. Inachobidi unatakiwa umpe muda wa kufikiria. Hapo ndo utakavyoweza kumteka kihisia.
Unadhani anaweza kunipenda kweli?
Naona mmepumzika familia yangu.
Yeah, tunabadilishana mawazo kidogo na shemeji yangu.
Mbona kama una safari? Unaenda wapi?
Naenda dukani, nikitoka hapo napitia gengeni.
Kwani Sada yuko wapi mpaka uende gengeni?
Sada ni mwanamke kama mimi, hivyo kila atendalo napaswa kutenda pia.
Hilo ni jukumu la Sada. Hem, rudi ndani.
Nikiwa kama mwanamke, siwezi kukubali kumwachia majukumu ya kike mwanamke mwenzangu. Narudia, kila jukumu lake ni jukumu langu. Tunaendana mimi na yeye, tunaendana mimi na yeye.
Umeona nimetoka kukwambia?
Oh, Lisa ni kizauzau, haeleweki. Ananipenda au hanipendi.
Umenikata ulimi nisiseme, eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime.
Kikao hiki ni kwa ajili ya familia yetu, na mhusika mkuu ni kakaangu kipenzi Ibrahim. Karibu sana kakaangu.
Asante. Kwanza kabisa nitangulize samahani kwa Lisa kwa hili tukio ambalo linaenda kutokea, lakini kiukweli nakupenda sana Lisa, na najivunia sana kukutana na wewe. Maisha yangu kwa sasa yamekuwa ni maisha ya furaha sana. Kiukweli.
Ah, mm. Umenikata ulimi nisiseme, eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime, yananiadhibu. Umenikata ulimi nisiseme, eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime, yananiadhibu.
Hichi ni kikao cha familia kwa ajili yako. Tumekuita hapa, tunataka tukujue kiundani zaidi. Unatoka wapi? Ulikuwa unaenda wapi hadi ukapata ajali?
Kwanza kabisa, Dasabra pamoja na familia yako, mi naomba niwashukuru sana kwa msaada mlionipa. Maana ni ngumu sana kwa mtu msiyemfahamu kunijali kama nyie mlivyonijali. Nawashukuru jamani, Mwenyezi Mungu awabariki na awazidishie pale mlipopunguza. Najua mmetumia gharama nyingi sana kunitibia. Sio rahisi kwa mtu mwingine kufanya hivyo, mwingine hata angenitelekeza hospitali. Mimi nimetokea mkoa wa Tanga, maeneo ya Lushoto. Naitwa Lisa Masembejo. Huko nilikuwa naishi na mume wangu, na kwa bahati nzuri nikafanikiwa kupata ujauzito, lakini kutokana na ugumu wa maisha, mume wangu akaniaga kuwa anakuja mjini kutafuta maisha ili mtoto wetu asije kuteseka kama tunavyoteseka wazazi wake. Lakini takribani mwaka sasa amekuwa akinipa ahadi tu na ndoto za abunuwasi. Mimi kwa upande wangu hali ilizidi kuwa mbaya mpaka najifungua mtoto. Nilikuwa nakosa hata shilingi 600 ya kununua unga uji wa mtoto. Namshindisha njaa kama mtu mzima. Na mume wangu nikimpigia ananipa tu ahadi ahadi. Nikaona kuliko mtoto akafia kwenye mikono yangu, bora nijiongeze, nije mjini nimtafute mume wangu, tusaidiane kupambana, mtoto wetu alau akue. Baada ya kufika stendi nilimpigia simu akanizimia. Na katika harakati za kuchanganyikiwa sijui hata nini kilinikuta, nikaibiwa simu, nikaibiwa nguo. Nikawa sina uelekeo wowote, kichwa changu kikawa kama kimesizi. Nikawa natembea tu sijui hata naenda wapi. Nikajikuta tu nimepata ajali na kuja kuzinduka niko hospitali, nipo kwenye mikono yenu. Ila lengo lililonileta mimi mjini, nilikuja kumtafuta mume wangu. Sijui ni mzima au amefariki. Sijui anapitia wakati gani huko alipo. Na sidhani kama anajua mke wake kama anataabika kwa ajili yake. Ila namuomba Mungu siku moja nikutanishe naye ili furaha yangu irudi.
Mke wangu, huyu kijana kwa jambo alilofanya kwa huyo binti sio jambo zuri kabisa. Mimi naona akikamatwa afungwe kabisa kifungo cha maisha. Naona kabisa moyo wangu unaniuma. Moyo wangu unaniuma kabisa mke wangu.
Lisa, pole sana. Mwenyezi Mungu ameumba mitihani kwa mwanadamu ili aweze kujifunza. Lengo letu sisi ilikuwa ni kufahamiana tu ili maisha mengine yaweze kuendelea. Kuwa na amani kabisa. Wewe kwa sasa ni mmoja wa familia yetu.
Ni kweli kabisa unachokisema. Kujuana ndo mwanzo halisi wa kusaidiana na kubebana.
Unaonekana una stress sana dada. Funguka. Nafasi kama hizi ni chache sana hapa mjini. Umekutana na watu kama hivi afu wamekupa msaada.
Ni kweli kabisa anachosema Sada. Hapa mjini neno msaada lilishakufa tangu Mzizima haijaitwa Kariakoo. Hata hivyo, lengo letu ni kujua na kiundani ili mradi maisha mengine yaendelee. Seti mume wangu.
Kweli, kweli mke wangu.
Lisa. Lisa.
Ah, mm. Umenikata ulimi nisiseme, eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime, yananiadhibu. Umenikata ulimi nisiseme, eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime, yananiadhibu. Naifosi furaha moyoni kara, ndege umepaa, umeniacha majera. Naifosi furaha moyoni kara, ndege umepaa, umeniacha majera.
Maisha ya mwanadamu yana changamoto nyingi sana. Unachopaswa wewe kufanya kwa sasa ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo lililotokea, kwa sababu jambo lolote linalotokea Mungu anakuwa amelipanga kabla. Ni kama njia ya wewe kukufanya uweze kujitambua unapaswa kufanya nini katika maisha yako.
Asante sana Ibra. Natambua ni jinsi gani unanijali, ila nafikiri muda huu nahitaji zaidi kuwa peke yangu.
Mimi niko na wewe, nitasimama na wewe kwa kila hali. Hivyo umewahi kufikiria thamani ya machozi unayoyadondosha? Hmm? Unajua, usiruhusu machozi yako yaweze kutoka, kwa sababu yatatengeneza kuta za kudumu katika mboni za macho yako. Tafadhali usilie tena, kwa sababu mimi nipo upande wako.
Naomba uniache kwa sababu nahitaji muda mwingi sana wa kuwa peke yangu. Niliyoyabeba kwenye akili yangu yamenizidi umri wangu.
Hakuna haja ya kulazimisha kubeba mzigo mkubwa kiasi hicho, wakati watu wa kuweza kukusaidia tupo. Dunia ni shule ya vitendo. Ugumu wa mapito uliyoyapita usikufanye uweze kupoteza tumaini, wakati Mungu ana mpango na wewe.
Unataka kuongea kitu gani ambacho ni kigeni kwangu? Maneno mazuri na faraja za kiini macho, wakati moyo wangu unabubujikwa na damu. Ibra, ninajichukia sana. Natamani ile ajali ingeondoa maisha yangu kabisa, ili nisiendelee kuviona ninavyoviona, maana vinaniumiza sana.
Hapana, naomba unipe nafasi ili niweze kukupa faraja, ili niweze kukuaminisha kuwa hii si faraja ya kiini macho. Upendo nilioujenga ndani ya moyo wangu, nakupenda wewe na kuhitaji, nataka nibaki na wewe katika maisha yangu.
Usitake nikuchukie Ibra. Nachukia sana kila ninaposikia neno nakupenda. Tafadhali naomba uende.
Tusifike huko kabisa Lisa. Mimi sina nia mbaya na wewe. Natambua nini nafanya na nini nahitaji. Unajua, katika moyo wangu nina nafasi moja tu ya kupenda na nimeitoa kwako. Tafadhali naomba upokee moyo wangu mikononi mwako. I swear to God, nitabaki na wewe na kuahidi. Nataka nikupende wewe tu katika hii dunia.
Niache! Nimekwambia ondoka Ibra.
Maumivu ya mapenzi usiyapime, yananiadhibu.
Tena siku utakayorudia kuniambia tena maneno yako ya mapenzi, ndio itakuwa mara yangu ya mwisho kuonana na wewe. Nitaondoka humu ndani.
Umenikata ulimi nisiseme, eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime, yananiadhibu. Naifosi furaha moyoni kara.
Lisa, kiukweli imekuwa kama ajali sura yako ilivyokutanishwa na macho yangu. Nimeshindwa kufuta taswira ya sura yako katika mboni ya macho yangu. Hata sauti yako ilipo penya katika vitundu vya usikivu ndani ya moyo wangu. Kiukweli, si usiku si mchana, nimekuwa nafikiria sana kuhusiana na wewe. Naomba izini ya moyo wako upokee moyo wangu wa upendo. Nakupenda sana Lisa. Lisa, wengine wanatoa pesa, wengine wanatoa magari, wengine wanatoa majumba ya kifahari, na wengine wanaweka rehani baadhi ya vitu vyao vya thamani. Lakini mimi naweka moyo wangu kwenye mapenzi yangu kwako. Will you marry me? Uko tayari?
Kubali mume wangu. Nakukubali.
Maumivu ya mapenzi usiyapime, yananiadhibu. Umenikata ulimi nisiseme, eti niwe bubu.
Lisa, will you marry me?
Maumivu ya mapenzi usiyapime, yananiadhibu.
Lisa,
Naifosi furaha moyoni kara.
Na furaha sana.
nakupenda sana Lisa. Lisa,
Yes baby.
nakupenda sana wewe mwanamke. Kiukweli, kila ninapokaa na kupiga hesabu ya baraka alizonijalia Mungu na kuwa na kuhesabu mara mbili mbili, najivunia sana kukutana na wewe. Namshukuru sana Mungu kunipa wewe. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu mtarajiwa. Nimekukabidhi funguo za moyo wangu. Karibu kwenye hekalu ya ua langu.
Wewe utakuwa malkia, mtawala wa himaya yangu. Mapenzi yangu yote nayaweka kwako.
Aibu, aibu, utaiweka wapi sura yako? Aibu, aibu, hukunitaka leo nimefika kwako. Aibu, aibu, utaiweka wapi sura yako? Aibu, aibu, Taka leo nimefika kwako, ulifanya sili sisili tena, umeumbuka oh. Ah, Umenikata ulimi nisiseme, eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime, yananiadhibu. Umenikata ulimi nisiseme, eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime, yananiadhibu. Naifosi furaha moyoni kara, ndege umepaa, umeniacha majera.